Hii ya leo kwetu sisi waumini ya dini ya Kiislamu kote nchini Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla, tuko katika mawanda ya sherehe kubwa, sherehe ya furaha na sherehe ambayo kwa kila Muislamu inamgusa kwa namna moja au nyingine. Kimsingi katika asili ziko nguzo tano za Uislamu ambazo ni maarufu, tumekuwa tukizifahamu na tumekuwa tukiambiwa na wazee wetu katika historia ya miaka mingi iliyopita. Kwa maana nguzo ya kwanza ni kutamka shahada, lakini katika zile nguzo tano, ile nguzo ya mwisho inasema ni kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Kwa katika ile tafsiri ya kuhiji Maka kwa mwenye uwezo ni jambo ambalo limekamilika siku ya jana kwa wale wenzetu ambao walibahatika kwenda Maka kuhiji. Kwa hivyo leo inakuwa ni sherehe ambayo ina tafsiri pengine mbili kubwa, ukiachilia tafsiri zingine ndogo ndogo, lakini tafsiri ya kwanza ni hiyo, kwa maana ya kumalizika kwa zoezi la sherehe za ama safari ya hija kwa wale ambao walipata uwezo na kubahatika kwenda. Lakini la pili ndio limeelezewa na viongozi kwamba iko pia historia kwenye dini ya Nabii Ibrahim aliposhushiwa wahai au pengine alipoota ndoto iliyomwelekeza kumchinja mwanawe na alitekeleza kile alichokiona katika ndoto, na baadaye Mwenyezi Mungu akawa amembadilishia, baada ya kumchinja mwanawe akawa amechinja kondoo, na tukapewa tafsiri ya kuwa ni sikukuu ya kuchinja leo. Kwa hiyo kwetu sisi Waislamu kote Tanzania na kote ulimwenguni tupo katika sherehe kubwa ambayo kwetu sisi katika imani ya dini ni sherehe muhimu na adhimu kwenye historia ambayo hutokea mara moja kila mwaka. Lakini sambamba na hilo tunasherekea na kujivunia amani tuliyokuwa nayo sisi kama Waislamu, lakini sisi kama wanadamu au sisi kama wanajamii ambao tunafungamana na jamii zetu kote ulimwenguni. Tangu asubuhi na mchana wa leo Ijumaa, baada ya swala, viongozi wetu wa dini wametuasa kuhusu swala la amani, ambalo kwanza wameipongeza serikali ya awamu ya tano na serikali zilizopita kwa juhudi kubwa za maksudi ambazo wamezifanya pamoja na mambo mengine, lakini kudumisha amani tulionayo sisi kama Watanzania au sisi kama wananchi bila kujali itikadi zetu za dini. Lakini pamoja na hilo, wameendelea kuliombea taifa amani iliyopo iendelee kudumu na iendelee kushamiri wakati wote, ili tuweze kupata uhuru wa kufanya mambo yetu. Mimi kama kwa niaba ya katibu na pengine kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa vijana, nitoe wito kwa Waislamu na pengine hasa vijana kwamba katika sikukuu hii ya leo au siku hii muhimu ya leo, basi tukaitumie kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini haswa tuitumie kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Tusitumie kama fursa ya maasi leo kwamba kila mmoja sasa kwa sababu amejiandaa kwa ajili ya sherehe, basi tukaitumia sherehe katika kumkasirisha Mwenyezi Mungu, na badala yake tuitumie sherehe ya leo katika kumshukuru Mungu, lakini kuendelea kumwomba zaidi atupe afya njema, atupe umri mrefu wenye manufaa katika dini, lakini kubwa zaidi atufanye na sisi tuendelee kuwa waumini wazuri na waumini wema ambao tutapokea maelekezo yake na kuendelea kuyafuata kupitia Mwenyezi Mungu, mitume wake na viongozi wetu wa dini tuliokuwa nao. Waafa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.